Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hii ni gari yao, hii gari ya kina Hamza, gari ya kina Hamza, hii gari yao zote za biashara, zote za kwao, tuko majirani.
Twende bwana kwa majirani kwa
Alhabibi, salamu alaikum. Tuzungumze kidogo Sheikh, tuzungumze kidogo kama majirani.
kuna maswali kidogo.
Namuonaona tu mara moja moja tu basi.
Alikuwa ni mtu aina gani yani?
Alikuwa jana ni mzima, alikuwa kwa tunamuona alikuwa mtu.
Ah, sijui, simjui kiundani.
Ah. Kwa hiyo alikuwa sio mtu labda wa kukaa maeneo haya na kufanya jambo lolote.
Lakini alikuwa anakula chips hapa, anakula chips.
Mara moja moja.
Mara moja.
Mmoja tena kwa penda chips na ukwaju.
Kwa hiyo alikuwa mteja wako.
Chips na ukwaju, alikuwa anapenda chips na ukwaju. Pale juu tumeambiwa kwa penda chips na ukwaju.
Lakini simfahamu kiundani.
Hapo yuko ndani eh.
Akija yeye anaagiza chipsi, anatulia zake.
Mkimya.
Na yani mara moja moja sana anakula naondoka zake basi. Hana story na mtu wala nini.
Alikuwa hana gubu, hana nini.
Hana chochote.
Na akija anakuja mwenyewe, anakuja na watu.
Ah, mwenyewe.
Na umesikia tukio la leo alilofanya?
Ah, hiyo kila mtu kaona kwenye mitandao yote imerusha.
Tumeona anda. Mtu pia yeye anashangaa
Sasa eti mbona hawajafanya, hatuoni msiba hapa, labda matanga au nini?
msiba.
Ah, hiyo sasa siwezi kuelewa.
Labda amepata taarifa zozote, labda wanazika lini?
Hii na sisi tuhusike kwenye mazishi.
Hapana, hapana hiyo.
Nataka tuhusike kwenye mazishi.
Ah, hiyo hatujapata bado taarifa.
Basi naomba taarifa zikija ndugu yangu tujuze na sisi tuweze kushiriki.
Inshallah, haina shida, tuko pamoja.
Sawa, poleni sana jamani.
Sawa.
Naona mtaa umepoa leo.
Shapoa.
Poleni bana msiba.
Nimesikia hata biashara haikufanyika kabisa mtaani.
Biashara imekuwa poa kidogo.
Imepoa eh. Kuna jamaa mmoja ananiambia biashara imeshindwa kufanyika, pamepoa, pamekuwa kimya.
Na wazee vipi walipokuja muondoka na watu?
Hapana, hajaondoka na mtu.
Wanaondoka wenyewe tu.
Sikuona, lakini nafikiri hakuondoka na mtu.
Wale watu.
Ila walikuja kwa ajili ya kupekua au nini?
Ah, siwezi jua sasa.
Kazi hii kazi ya polisi sasa hapa.
Hiyo kazi ya polisi.
Kikubwa mimi niwape pole jamani mtaani hapa, na poleni sana ndugu zangu, najua kipindi hiki kizito mnapitia, mtu mlimzoea, mtu kwa mnafanya naye kukaa, mnakaa naye hapa
Shapoa, shapoa.
Mteja wako.
na mteja ni pole sana ndugu yangu, poleni sana lakini tutolee pole kwa majirani wengine wote.
Mteja wangu. Sawa sawa. Shapoa, shapoa.
Sisi tupo na nyinyi wazee wa Mbanga, kipindi hiki kigumu tuko na nyinyi jamani, sawa?
Inshallah, haina shida.
Sawa sawa.
Tupo pamoja.
Na Hamza alikuwa na familia, labda mtoto, mke.
Alifanikiwa kuwa na familia mtoto.
Ah, kiukweli kiundani yani simfahamu vizuri. Kwa hiyo siwezi jua kama alikuwa na familia au hana, sielewi.
Lakini alikuwa na asili labda ya ubabe, akifika labda lete chipsi.
Hapana, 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 hapana.
Alikuwa akaagiza chips zake vizuri, popo naomba chips.
Taratibu anakula, hata kama unamcheleweshea, hata kelele akupigia.
Sema alikuwa anapenda sana ukwaju eh. Chips zake kama alikuwa na ukwaju.
Ah, hiyo sielewi. Ukwaju hamna. Kwa sababu vitu vyote sana kiwa juu ya meza pale.
Alikuwa anahudumia, alikuwa anapenda sana ukwaju. Mimi kuna mtu ananiambia alikuwa anapenda sana chips ukwaju marehemu.
Sasa hadithi ya ukwaju afa unajua mwenyewe.
Na alikuwa anakopa au analipa keshi?
Hapana, keshi tu.
Alikuwa vizuri.
Labda na pengine labda anatoa na tipu watu.
Hakuna tipo wala nini, akalipa kaondoka.
Kaingia zake ndani. Na shughuli zake.
Zaidi alikuwa anapendelea kula nini? Chips nini?
Mara nyingi nafikiri ni kwa sababu ni kuku naona.
Kuku yupi sasa? Kuna kuku wa kukaanga,
Kuku robo, kuku
Ah, kuku robo tu wa kuchoma sekela ule.
wa kuchoma. Sekera. Kuna mtu aliniambia anapenda sana sekera marehemu. Anapenda sana sekera.
Mbona ameayushwa rafiki yangu.
Ah, no, ni kweli alhabibi.
Na sekela robo au nusu alikuwa anakula?
Robo inamtosha, mengine nusu, mengine robo.
Nusu. Kwa mwili ale robo yule
Chips alikuwa
Ule nusu eh.
marehemu. Nusu.
hadithi unacheka msiba huu.
Namfurahisha ndugu yangu asahau kidogo. Yupo kwenye huzuni.
Sasa omba msiba au sio?
Ili asahau msiba. Yaani ukisema usia sana anakuwa down zaidi. Inabidi tunamchekesha hivi ili japo asahau.
Alikuwa ni mtu wa marafiki labda vikundi.
Ah, sina uhakika kwa hilo. Simshasema mwanzo, yani simjui kiundani yani.
Alafu ile kofia yake alovaa ile alikuwa akijaga hapa anaivaa ile kofia au mara moja tu kaivaa? Maana ile kofia imekuwa imetaradadi sana.
Kwani najua picha nani sijaiona vizuri ile.
Ile yani maka na kofia fulani hivi kama kibandiko kile.
Ya mitandao ile. Sijaiona vizuri.
Unaona? Na au akijaga hapa kuna kofia au anajiacha wazi kichwa.
Havagi kofia.
Kavaa kofia. Basi baba kwa leo kama kavaa kofia.
Ah, yeah.
Umepoa, mmeondokewa na kijana wenu jamani, poleni, mtaa umepoa.
Shapoa.
Umepoa kabisa.
Na maeneo haya yana labda matukio ya aina hiyo, yani watu kufanya uhalifu na nini.
Hakuna.
Maeneo haya yako salama.
Salama shwari kabisa, hilo labda tukio la kwanza.
Na nyinyi mnashangaa eh.
Na wenyewe tunashangaa sana.
Na pale ulipomuona kwenye mtandao ulipoona kwa sababu bwana huyu kijana anakuja kula chips. Uliwaza kitu yani kitu gani kikujia kichwani mwako haraka haraka? Ulipomuona bwana huyu si Hamza huyu. Anakuja kwa hivi, kitu gani kilichokuwaza?
Ah, sijaamini kwa kweli, kwa sababu ukimwona ni kijana mpole nini, hana bugudha na mtu wala nini. Sijajua maswaiba gani amempata mpaka akafanya vile. Huwezi kujua, binadamu tuna mambo mingi.
Kijana.
Unaweza hata ukaugua malaria ukapata uchizi.
Au sio bwana? Huwezi jua kilichompata nini.
Sawa. Lakini alikuwa akipita hapa labda anaonekana labda kiunoni amevimba na silaha.
Hamna, sijawahi kumuona.
Okay, sawa.
Ndugu, pole sana ndugu yangu.
Pole sana.
Unaitwa bwana nani?
Bwana Saidi.
Bwana Saidi, pole pole sana.
Ndio. Sawa.
Lakini huna mtoto.
Na katika hiyo hapa tumegeuka
Bwana Saidi, inshallah bwana. Salimia familia bwana.
Mi mlinzi, yani mpaka mi hapa nimefika saa 1, kwa hiyo lazima nilinde mpaka kesho.
Saa 1 hadi saa hizi lazima umepata ubuyu mwingi sana
Mtaani.
Ehe, umesikia nini hapa?
Tuambie umesikia nini bwana? Tuambie.
Mi nilichokisikia, nimesikia tu yule kijana ni kijana alikuwa ni mtu yani mzuri. Umeona eh? Hata kama kwa mfano wewe unajisikia yani una njaa, una shida yako, yeye haoni kazi kuingia mfukoni.
Kukupa
Kukupa ndo alikuwa hivyo.
Ehe, ndo wanavyosema majirani ambao wanamfahamu. Na pia kutokana na tukio alilolifanya au hawajategemea, yani kama angeweza kufanya hivyo.
Sawa sawa. Na wanazungumzia labda na mtoto au mke au anasemaje?
Kwa hilo kwa mtoto upande wa mtoto au mke, kwa kusema kweli hilo sijalisikia. Kwa sababu mambo yani matukio nimesikia yani baada ya kuingia hiyo saa 1. Sasa sikuweza tena kudadisi kama ana mtoto au ana mke, hiyo sijajua.
Hujauliza majirani kwa nini hawajaenda kwenye msiba pale kuna
Kwa hilo sijauliza.
Unasema?
Kwa nini hujauliza majirani hawajaenda kwenye nyumba ya msiba pale? Na tuna msiba, sio kawaida yetu, tamaduni wetu kwenye msiba kupai vile. Tunategemea kwenye msiba watu wanajaa, tunawapa pole.
Kwa mimi binafsi na kuhusu swala la msiba ama matatizo kama matatizo, kwa mimi naona kutokana na pengine mama mwenye nyumba huwa hashiriki na wenzake. Sasa unafikiri mtu anawezaje kuja kwako? Kwa mimi jinsi ninavyofahamu kutokana na mazingira ninayoishi huko.
Na hapa kwa sababu unakaa sana ulinzi. Wazazi wake Hamza, dada, ndugu huwa hawahudhurii matatizo ya watu.
Siwafahamu, ila tu kutokana na maisha ninayoishi huko ninakotoka, yani nawapenda sana kusoma maisha ya watu. Kwa mfano umeenda kwenye msiba, unavyofahamu mimi, hujala, si ndio eh? Watu wanakuona hujala, hujashiriki yani kula. Na wewe ukikutokea na wao watafanya vile, wanakupikia na kuachia. Umeona eh? Kama hauendi na wao waje nyumbani kwako kufanya nini? Kama ulikuwa haupiki na wewe ikikutokea wao hawapiki. Hii ilitokea hata kule ninakoishi, msiba umetokea, yeye alikuwa haendi kupika.
Watu hawajaenda.
Alichokifanya yeye kwa kuwa alikuwa na hela, alikodi tu chakula kama naona kama kuna harusi walileta chakula walikula.
Haya, asante sana. Pole na msiba ndugu yangu Faisal.
Shapo, alhamdulillah, salama.
Na unazungumziaje huyo?
Hamza alikuwa mtu gani kwanza? Alikuwa mtu gani Hamza?
Ah, mtu wa kawaida tu, mtu wa kawaida.
Kwa kawaida alikuwa anaonyesha ishara za matukio tukio wakati mnatoka.
Hapana, hapana,
Hakuwa hivyo.
Kabisa?
hapana, sijajua kusema kweli.
Alikuwa anamiliki bunduki. Wewe si swaiba wake labda mna.
Ah, saiba mtaani huwezi kujua, kwa sababu tumekuwa pamoja, afu baadaye kila mmoja kaendelea na mambo yake.
Ali na maisha yake. Alifanya
Mambo yake.
Lakini kwenye makuzi alikuwa ni kijana wa aina gani? Ukuaji wa.
Kijana mtu wa dini, mtu wa msikitini nini, mtu wa kawaida.
Michezo alikuwa anapenda.
Nani?
Alikuwa anapenda
Michezo. Ah, kwa sababu sijakuwa naye kiivo, lakini naweza sema ni kijana wa mtaani tu. Kwa hiyo mitaani alikuwa ni sijajua kusema la kweli.
Alibahatika kuoa Hamza au kuwa na mtoto? Ah, shekhe rafiki yako mimi ndo mkiingia pembeni huko shekhe.
Ah, si muda mwingi alipotea akaingia mkoani huko Mbeya wapi huko.
Chunya machimboni.
Ah, machimboni.
Kwa hiyo muda mwingi alipotea.
Lakini aliporudi alikuwa yuko mtamu.
Yaani usiku mkila chips na ukwaju vile usiku.
Sijaonana naye muda yani. Sijaonana naye muda. Ah, hapana, mimi sa hapana, mimi sio mtu hivi.
Maana mlikuwa mnakula sana chips na ukwaju na bwana Hamza.
Kama tumbo unavyoliona hapo.
Bwana Faisal.
Lakini kuna zile labda unasikia bwana saizi bwana jamaa mtamu karudi Chunya, katoka Chunya.
Hamza mtamu.
Ah, hapana, hapana. Alikuwa sio mtu hivyo.
Kaja na madini. Sio mtu hivyo.
Sio mtu hivyo.
Huwa
Anachimbia hela.
Sio mtu wa kujinani, mtu wa kujinafasi nini? Hapana.
alikuwa akila endaza akishiba endaza kulala.
Aki nyumbani kwake na familia yake tu.
Taarifa za Hamza kufariki dunia ulizipatia ukiwa wapi?
Kwenye magrupu, ni magrupu eh.
Haujashtuka kweli?
Ah, kushtuka lazima ushtuke kwa sababu ni binadamu.
Makupe upanga hayo.
Kushtuka lazima ushtuke.
Sawa sawa.
Mbona hatuwaoni pale majirani pale mkakaa mkafanya msiba?
Sasa kwa nini hamna msiba pale?
Ah, mimi ndo narudi sasa hivi yani. Kwa hiyo
Ah, basi bismillah tuongozane. Sheikh, tupaki gari tuongozane kwenye msiba, nyumba ya msiba twendeni. Hata daftari tuliona.
kila mtu sasa hizi ni muda wa kula, wa kupumzika sasa hizi na familia.
Kwa hiyo kesho inshallah tutamkia hapa.
Inshallah, inshallah.
Bwana, hapa ni mtaani na hao unaoviona ni vijana wawekezaji ambao wamekuwa na Hamza.
Ambaye huyu rafiki yake wamekuwa wote.
Huu rafiki yake kindaki ndaki. Wamekuwa wote.
Pesa dinyo.
Bwana Fesadinho. Fesadinho.
Alikuwa kwanza, alikuwa mteja wetu hapa hapa kwenye hoteli hapa.
Kwenye chips nini?
Na alikuwa Hamza hapa alikuwa anapenda kula nini?
Hamza alikuwa anapenda chipsi kuku, ukwaju, tomato, nini, pilipili.
Na ukwaju. Ehe.
Ushaelewa bwana.
Alafu ule ni mteja wetu fresh sana. Akitoka huko anakuambia kijana chukua 2000 ya soda.
Alikuwa anatoa sana tipu anaachia.
Yaani yuko vizuri sana.
Hakuwa mtu wa hasira hasira.
Hamna. Yaani hata hapo wenyewe tumestuka sana kwa sababu gani amefanya hivyo? Yaani sio yeye.
Wewe
Mara ya mwisho kuja hapa lini Hamza?
Aliadimika kidogo kwa sababu aliadimika kidogo, sijawahi kumuona tena.
Kwa muda gani?
Kama hata mwezi unaisha.
Unahisi kitu gani kimepelekea Hamza kufanya hichi kilichofanyika? Kwa sababu nyinyi mmekuwa naye anakuja hapa kula kila siku. Unahisi kuna force gani zimempelekea mpaka Hamza kafanya hili jambo? Kwa fikra zako.
Ese brother, yani kwa kweli kila mtu ni mshangao kwa sababu kila mtu akiambiwa bwana ni Hamza nikaona labda sio yeye. Kwa sababu yani hawezi kufanya vitendo kama hivyo kwa sababu jamaa kwanza ni mtaratibu, yani hana vurugu na mtu.
Mpole.
Pole sana. Yani kishenzi. Sasa basi ndio hivyo, si unajua. Kila mtu anaandikiwa kwa mambo yake, huwezi jua.
Sasa kingine tunachokishangaa hapa mtaani kwenu, mmejipangaje mtaani? Kawaida msiba ikitokea huwa watu wanajipanga mtaani kwenda kwenye nyumba ya kilio pale kwenda kufanya msiba na kuwafariji wafiwa. Nyinyi hapa mtaani mmejipangaje? Tunaona papo kimya pale.
Sisi brother, sisi ni wafanya tu biashara hapa kama hivyo, tumemaliza kibarua tunaondoka.
Sasa kwenda kutoa pole ndio kuna utaratibu wenu kwenda kutoa pole. Yaani tumeona papo kimya. Hii ni maana huwa amemsusia msiba au kitu gani?
Mnaogopa?
Hawajamsusia. Hamna.
Ila nini?
Sema sijui, lakini haogopi, hawezi kwa sababu Hamza anajulikana sana.
Ni kijana wa hapa yani.
Alikuwa mtu wa watu.
Kijana hapa yani sio poa yani
Umemfahamu kwa muda gani?
Mmepoteza mteja.
kabisa.
Umemfahamu kwa muda gani?
Kwanza mimi naingia hapa sababu nyumba yao ni ile pale.
Ile tumefika pale tumeona, tumefika pale tumeona magari yao pale nje.
Miaka mingapi unamfahamu?
Kama miaka 4 hivi.
Na katika makuzi yako hapa siku zote tunaonaga alishawahi kutamka siku yote labda mimi siku nitafanya kitu cha ajabu hapo. Unajua kuna mtu unakula hapo, mimi siku nitafanya tukio nitawashangaza watu.
Hamna, hamna, hamna.
Unajua kuzungumza kitu kimoja.
Hamna, kwa sababu yule jamaa kwanza kama akitoka hapa anaenda kusoma. Akisoma akirudi anasomea nani huko kwao.
Awali ya yote, kwa niaba yangu mwenyewe na kwa niaba ya jeshi la polisi, niwape pole sana sana wafiwa. Tunawapa pole sana wafiwa, tunawapa pole sana waombolezaji. Ili tukio kwetu ni kubwa, ni kubwa sana, lakini ndio kazi yetu sisi askari. Lakini vifo vya namna hii vinapotokea kwetu askari, kuna kitu cha kujifunza, wananchi wana kitu cha kujifunza, lakini wafiwa pia wana kitu cha kujifunza. Watanzania wenzangu, ukishakuwa na mtoto mhalifu, ukishakuwa na mtoto mwizi, ukishakuwa na mtoto gaidi, ukishakuwa na mtoto wa tabia mbaya mbaya, usiposhirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, manake kuna mawili. La kwanza kubwa, anaweza akaleta madhara kwa Watanzania, lakini la pili, anaweza yeye mwenyewe uhai wake ukapotea. Sasa huyu Hamza aliyafanya, kama ndugu zake wangewajibika vizuri, leo tusingekuwa hapa sasa.
Yes, hiyo ni sauti ya IGP Simon Sirro wakati akizungumza kwenye tukio la kuaga miili ya askari ambao wamepoteza maisha wiki hii kutokana na urushianaji wa risasi ambao ulianzishwa na kijana ambaye amekuwa maarufu Hamza, katikati ama tuseme mitaa ya karibu na daraja la Selander Bridge. Yes. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote mahala pema peponi. Mwenyezi Mungu awatie nguvu wote ambao wameguswa moja kwa moja na msiba huu hapa wa Tanzania. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, matukio kama haya yasijirudie tena.
Naitwa Soudy Brown, mbea wa kimataifa, na wiki hii hapa tumepata taarifa ambazo zinadai kwamba ndugu yetu baada ya ku top up kwenye umaarufu, baada ya kushine, Songea wamemtia msumari. Mzee wa mapress mengi Cholo, inasemekana kwamba sasa hivi anaugulia afya yake katika hospitali moja mkoani Songea huko, na zimevuja clip akiwa hospitali na mshua wake Baba Cholo amezungumza kidunchu na Watanzania kuhusiana na hali ambayo imemkumba mwanaye na zinahitajika chambi chambi mbili tatu mitonyo kwa ajili ya kumuokoa ndugu yetu na maradhi ambayo amemkumba. Twenzetu kidogo tuone yapo kabla tujajiunga na The Icons Show. Yes.
Nimewaita hapa nataka niwaambie. Mimi Cholo Boy nimelazwa katika hospitali ya mkoa wa Ruvuma. Nahitajika nifanyiwe operation, kwa hiyo nilikuwa naomba support yenu kwa yoyote atakayeguswa. Nimewaita hapa nataka niwaambie. Mimi Cholo Boy nimelazwa katika hospitali ya mkoa wa Ruvuma. Nahitajika nifanyiwe operation, kwa hiyo nilikuwa naomba support yenu kwa yoyote atakayeguswa. Nimewaita hapa nataka niwaambie. Mimi Cholo Boy nimelazwa katika hospitali ya mkoa wa Ruvuma. Nahitajika nifanyiwe operation, kwa hiyo nilikuwa naomba support yenu kwa yoyote atakayeguswa.
Mwanangu Cholo alikuwa na hali mbaya sana. Baada ya kumfikisha sasa hospitali ya Mji Mwema, amepata msaada pale na madaktari wameweza kutuwezesha usafiri na mzunguko wa hapo hospitalini mkoani wote wamenisaidia jamaa wa Mji Mwema, nikiwepo na watu kadhaa wa TV. Hivi nawashukuru sana kwa msaada wao, na mpaka kufikia sasa hivi mwanangu anaendelea vizuri. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Una neno gani kwa Watanzania sasa?
Watanzania wawe wapole, kwamba Cholo wataendelea kushusha vitu vingine vikali zaidi.
Sawa sawa. Cholo hapo unasemaje?
Amna, mimi nashukuru.
Nashukuru sana. Mwanangu Cholo alikuwa na hali mbaya sana. Baada ya kumfikisha sasa hospitali ya Mji Mwema, amepata msaada pale na madaktari wameweza kutuwezesha usafiri na mzunguko wa hapo hospitalini mkoani wote wamenisaidia jamaa wa Mji Mwema, nikiwepo na watu kadhaa wa TV. Hivi nawashukuru sana kwa msaada wao, na mpaka kufikia sasa hivi mwanangu anaendelea vizuri. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Una neno gani kwa Watanzania sasa?
Watanzania wawe wapole, kwamba Cholo wataendelea kushusha vitu vingine vikali zaidi.
Sawa sawa. Cholo hapo unasemaje?
Amna, mimi nashukuru tu Tanzania kwa support mnayoonyesha hadi muda huu, kufika muda huu. Naahidi kuna mazuri zaidi ya hiki nilichokifanya.
Unaendeleaje sasa hivi, unajisikiaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Okay, sawa.
Gari kuu ya umbea, kipaumbele namba 1, umbea. Namba 2, umbea. Namba 3, umbea. Umbea, umbea, umbea.
Acha wewe, hawa jamani noma. Tamu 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 tamu.
Mzee baba. Samahani lakini bwana, shout out kwa timu nzima ambayo inasababisha mitambo inakaa vizuri, umeona kipindi kinakaa vizuri mpaka tunakuja hewani hapa ndani ya Wazee wa Mbanga. Shout out kwa JB, umeona, shout out kwa Jose mwana hapa, producer mzee baba Prof Paparaz, shout out kwa Isaac, umeona kwa kusababisha leo tunaruka hewani kama hivyo. So pole sana kwa ndugu yangu DC wa Insta Mwijaku. Shout out kwako wewe hapo ambaye kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 usiku unahakikisha remote yako imefungulia tambala la CLOUDSTV. Naitwa Soudy Brown, Mbea kimataifa. Tunakutana tena Ijumaa ijayo katika usiku wa Mbeya saa 3 usiku. Ila kwa sasa hivi tunajiunga na washikaji zetu kina Tei, wapo katika red carpet ya The Icons. Twende moja kwa moja, twende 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 twende.